Mahusiano yakivunjika kwa mtu uliyempenda huwa yanavuruga sana. Anasema nimeumizwa na niliyekuwa nadhani atanioa, mwisho wa siku akaniacha. Tafadhali kama wote unatupenda blaza. Okay, mimi ngoja tu nikutie moyo. Siku zote mapenzi yanauma sana ukiachwa na mtu uliyempenda sana au uliamini mko pamoja kwa umoja, akaishia njiani katika safari yenu. Fanya mambo haya yatakusaidia kwa namna fulani kuepusha msongamano ama mawazo kwenye kichwa chako. Siku zote wahenga wanakuambia moto ukishazimika jivu halipoi haraka, litafurukuta kwa muda, ikitegemeana na aina ya moto uliokuwepo ukiwaka. Kwa hiyo ukiachwa, fanya mambo haya yatakusaidia kupunguza maumivu na kushindwa kusogea mahala unapotakiwa kusogea ujiponye. Futa mawasiliano yake na mblog kwenye mitandao yake ya kijamii. Kama alikuwa staff mwenzako, mpo kazini na lazima muonane au mkutane, acha kumuulizia kwa marafiki zake au kutuma watu wakampeleleze anasemaje au yuko na nani badala yako. Ondoa vitu vizari vinavyokutia maumivu, ikiwezekana mlivyopeana. Badilisha mazingira ya unapoishi alipozoea. Kama ulikuwa umepanga, kama kuna namna ya utakosa amani ukiendelea kuishi hapo, au ukija kuanzisha mahusiano mapya kutakuletea shida, hiyo sehemu ihame. Ipokee hali ya kuachwa na ikubali kuwa imekuwa, jisahihishe na uanze maisha mapya. Usiyatangaze madhaifu au ubaya yake kwa mtu ukihisi ni njia ya kumchukia na kujiponya. Wapo watu hudiriki kusema nilikuwa nampa hiki na hiki, nilimsaidia ndugu yake katika hili na hili, alikuwa hanipi hiki wala hiki. Utaonekana mtu wa hovyo na watu wataendelea kukudadisi kila leo. Ufunguke, watakufanya uendelee kumkumbuka kila leo huku ukiteseka wewe. Usijiingize kwenye ulevi eti upunguze mawazo au kulipiza kisasi, kwa sababu kisasi hakibadilishi matokeo ya kuachwa. Usisikilize nyimbo za faraja wakati wa maumivu, hautapona mapema. Acha maumivu ya kujenge na kukuimarisha na upone vyema. Nyimbo za faraja ni kama chai ya maziwa, juu kumepoa, ila ndani kuna moto unafukuta, tena moto wa kutosha. Haibadilishi chochote, haitakubadilisha chochote. Mpotezee na usimkumbuke tena, na vitu vyake ulivyokuwa navyo kama vinafaa kupunguza, punguza. Haya ni baadhi tu katika mengi ya kufanya ikitokea mahusiano yako yanaleta shida. Mwache, focus na mambo mengine. Kuna vipaumbele vingi, mpotezee, mbloku, futa namba yake kwenye simu. Haina muda tena wa kubaki na namba yake, kwa sababu mwisho wa siku utakutana na status viewers wake, ama utaview status zake, mwisho wa siku utajikuta unaumia. Mbloku kwenye mitandao ya kijamii, badilisha mazingira ambayo unaishi naye, ama kama uko naye kiofisi, tafuta mbinu nyingine ya kumkwepa tu, lakini usimuulizie kwa wenzake kwamba anafanya nini. Asante kwa kunisikiliza. Jina langu naitwa Fadhili Omary Dai, kwani hautawahi kuniona tena.